Mko poa? Misosi ipo, tukimaliza hapa tunapiga misosi, au sio? Yaani wizara haiwezi kawa ina mwana FA, ina Msigwa, ina profesa, alafu tukafanya shughuli ya njaa njaa. Hakuna njaa hapa, msio na wasiwasi. Tunamalizia kazi, tunapiga mpunga, au sio? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Unajua wengi tukisema Hamisi Mwinjuma hawaelewi, lakini tukisema mwana FA ndio wanaelewa. Mwana FA au mwana falsafa. Mnasemaje? Imekaa poa hiyo? Sir Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wetu wa BMT, Baraza la Michezo la Taifa, na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya CHAN na AFCON. Ndugu zangu viongozi wa taasisi, wakuu wa taasisi, wafanyabiashara, waandishi wa habari wenzangu, kaka wachambuzi, dada mchambuzi yule wa Azam sijamuona leo. Jemedari ni jirani yangu kule tunakoishi, kwa hiyo huwa namuita kaka mchambuzi. Wote natambua uwepo wenu, tunawashukuru sana kwa kuja kwenye kongamano hili. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ruhusa yako naomba niwaambie wadau wa michezo. Sisi Wizara ya Utamaduni ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaamini kwamba kwenda pamoja, ambayo ni utekelezaji wa falsafa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mafanikio ya pamoja. Kwa hiyo kongamano hili tumelifanya la kwanza, lakini tegemeeni makongamano mengine mengi iwezekanavyo, kwa sababu tunataka tunapokwenda kwenye assignments hizi kubwa, CHAN, AFCON na mashindano mengine yatakayokuja, tusiende peke yetu. Hatutaki wadau mseme kwamba hili lilikuwa ni jambo la serikali na TFF. Likiwa zuri liwe la kwetu wote, likiharibika liwe la kwetu wote. Mnasemaje? Mnaturuhusu tuitishe lingine kabla ya CHAN? Tutakuja kukutana hapa kabla ya CHAN. Sawa jamani? Tuseme pamoja. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Matukio kama haya ndio yanatusaidia kubrandi nchi yetu. Sasa itakuwa jambo la ajabu sana kama sisi wenyewe wa Tanzania ndio tutashika mawe kuiponda nchi yetu na timu yetu tunapokwenda kwenye mashindano haya. Tujipambanue kuwa tuna timu bora, tuna nchi bora, tuna fursa nyingi. CHAN iondoke, tuwe mabingwa kama alivyotuahidi Kidao, lakini tupate biashara, tupate uwekezaji, na ndio maana tumewaleta hapa TIC, tumewaleta PPP, tupate na faida zingine nyingi zinazotokana na matukio haya. Duniani michezo ni biashara. Tutazungumza furaha, lakini mwisho wa siku michezo ni nini? Tusimwangalie tu Sunderland anayeuza jezi, lakini kuna vitu vingine vingi. Amesema hapa mkuu wa mkoa, tunataka tufungue fursa za kutangaza chakula cha Tanzania. Nyinyi mnafikiri watu wote wanajua kuna ugali? Mnafikiri watu wote wanaujua mchele wa Mbeya? Watu hawajui. Fursa ya kutangaza ndio hii. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii, tutakapoita kongamano jingine, ikiwezekana tufanyie kwenye eneo kubwa zaidi. Watu njooni, toeni mawazo yenu, watu fungukeni, jiandaeni, tukamate fursa za AFCON, fursa za CHAN na matukio mengine mengi ya michezo yanayokuja. Sisi kwenye wizara hii tunaandaa matukio mengi ya burudani na tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mtaalamu wa sanaa. Tutaandaa mengi. Matarajio yetu ni kwamba wasanii watashiriki, lakini Watanzania mtakamata fursa zenye kuambatana na matukio hayo. Sawa sawa jamani. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekuja kufanya wasilisho kuhusu maandalizi ya CHAN kwa upande wa serikali. Lakini natambua kwamba una kazi nyingi za kwenda kufanya leo. Tunakushukuru sana kwamba umekuwa nasi na umesikiliza mada ya TFF. Naomba kwa ruhusa yenu wana kongamano, tumruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri aendelee na ratiba nyingine. Mimi nipo hapa mpaka tumalize. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpunga tutampelekea huko anakokwenda. Mpunga mimi nitapiga hapa hapa, tutapiga wote hapa. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba mimi nibaki, lakini mwenyekiti na wenzangu watakusindikiza. Sisi wakati tunaendelea, niwaambie serikali imefanya nini kuelekea CHAN na AFCON. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana.
Sawa, asanteni sana. Sasa ndugu zangu, mada yangu inahusu, Tamba niletee tablet yangu hapo. Mada yangu inahusu maandalizi yetu serikali kuelekea, niletee tablet yangu. Mimi nafanya kazi kidijitali, bwana, hayo makaratasi sijayazoea sana. Tatizo la vifaa vya kidijitali ndio hiyo kwamba lazima ubonye bonye kidogo, si ndio? Sawa. Tunaelekea kwenye mashindano haya makubwa ya CHAN na AFCON. Naomba katika hatua ya awali kabisa kwa niaba ya serikali kwanza tuwashukuru Shirikisho la Kandanda Barani Afrika CAF kwa kuridhia maombi ya nchi zetu tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini pili, naomba kuwashukuru TFF kwa namna ambavyo wameonyesha utayari hasa kwenye eneo la ufundi kuhakikisha tupo tayari kwa CHAN na AFCON. Tatu, naomba kuvishukuru vilabu vyetu vyote ambavyo ndivyo vinatuandalia wachezaji kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano haya. Najua kakangu Kajula umemaliza muda wako pale Simba, lakini matofali yako yapo uliyoyatengeneza, na wengine wote ambao mmeshiriki kufanya maandalizi ya timu zetu. Sasa kwenye kuelekea kwenye mashindano haya, wadau wako wengi na upande wa serikali ni mdau mmojawapo. Wadau wa kwanza ni shirikisho letu la kandanda Tanzania TFF. Wadau wa pili ni vilabu vyetu ambavyo vinatuandalia wachezaji. Sisi serikali ni wadau pia, na wajibu wetu mkubwa ni maandalizi ya miundombinu, maandalizi ya rasilimali, hasa fedha, maanake hapo hakuna kulemba maneno, kujenga viwanja, kugharimia maandalizi ya timu ya taifa, kuandalia kamati zinazoratibu maandalizi. Ni lazima serikali tuingie, na nchi zingine zote zinafanya hivyo. Kwa hivyo napenda kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia sisi kuwa wenyeji wa CHAN. Nataka niwaambieni, sio gharama nafuu kuandaa mashindano haya. Tena sisi tunaandaa kwa njaa njaa, kwa njaa njaa. Lakini mkiletewa bajeti za nchi za wenzetu kwa namna wanavyoandaa CHAN ni gharama kubwa sana. Sisi kwa haraka haraka kuandaa viwanja vya michezo, vya mashindano na viwanja vya mazoezi na gharama zingine, tunahitaji zaidi ya shilingi trilioni 1. Sasa mtasema Msigwa, trilioni 1 mnataka kwenda kugawana? Kujenga uwanja mmoja sio chini ya shilingi bilioni 286. Kwa watu ambao mmeshiriki kwenye masuala ya ujenzi, hiyo bilioni 286 mnazungumza mpaka kutoboa, mnaweza mkatoboa kwenye 350. Kuna gharama zinaongezeka. Nimesema mara mbili mara tatu, ule uwanja wa Benjamin Mkapa tukisema tunaujenga leo tunahitaji sio chini ya shilingi bilioni 700. Uwanja huu mmoja. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepiga tiki tujenge uwanja Arusha wa bilioni 280 na kitu, na utaongezeka pengine. Tujenge na Dodoma. Hivyo viwanja viwili peke yake vinatupeleka zaidi ya shilingi bilioni 600 au 700. Tunahitaji kujenga viwanja vya mazoezi 15. Kwa haraka haraka, kwa njaa njaa, uwanja mmoja sio chini ya shilingi bilioni 10. Ni shilingi ngapi hizo? Tunahitaji maandalizi ya timu. Tunahitaji kulipa gharama, ada za CAF sio ndogo. Kuandaa AFCON peke yake, CAF wanakutaka uweke mezani dola milioni 96. Unanielewa ndugu zangu?
Sisi kwa sababu tuko watatu tunagawana hapo, kila mmoja 32 milioni dola. Wenzetu wameweka hata mara tano ya hizo. Hapo sijagusa CHAN. Kwa ni gharama kubwa. Nayasema haya kwa ajili ya kuwaomba Watanzania. Tumekubali kuwa wenyeji wa CHAN na AFCON. Tukamate vizuri fursa za CHAN na AFCON ili fedha yetu irudi. Ziko nchi zimefanya maandalizi ya mashindano haya kwa matrilioni, sisi tunakwenda kinjanjaa kwa matrilioni ya fedha. Mimi nafahamu kuna nchi imeandaa CHAN kwa zaidi ya trilioni 15. AFCON, nina maana ya AFCON, kwa zaidi ya shilingi, kwa hela za Tanzania madafu, zaidi ya trilioni 15. Sisi tunashukuru baadhi ya miundombinu tunayo, na pia sisi ni wazuri sana kwenye kuhakikisha tunatekeleza miradi kwa gharama nafuu, ndio maana unaweza ukaona tunapata gharama hizo. Lakini muhimu ni kwamba ndugu zangu, wakwenda kufanya biashara ya utalii, kafanyeni biashara ya utalii, kamateni watu kweli kweli. Watu waje na dola, warudi kwao mifuko mitupu, fedha zote watu wachie Tanzania. Na baada ya miundombinu hii, mashindano mengine mengi yatafanyika Tanzania. Tunajipanga sisi hapa kuwa wenyeji wa All African Games, mashindano yale makubwa ya Afrika. Kwa taarifa yenu, mashindano kama haya yanapokuja, watu wanakwenda kukaa kwenye mahoteli. Ukiwaangalia CAF wanavyotaka wageni wao wakakae kwenye hoteli za 5 star kama ilivyo hii Rotana, Johari Rotana. Tunaingiza pesa. Tunataka watu wetu waende Serengeti, waende Ngorongoro, wakatumie dola. Tunataka wafanyabiashara wetu waingie mikataba ya ushirikiano. Mmemsikiliza Kafulila hapa. Waanzishe, wafungue makampuni makubwa yafanye biashara, watu wetu wapate ajira. Tunataka kufungua milango ya Watanzania kwenda nje ya nchi kupata kazi. Tuwaoneshe ubora wa wataalamu wetu Tanzania. Tunataka vijana wetu wanaocheza mpira wakacheze mpira Ulaya, Marekani, Asia na kwingineko kwingi. Muda ni huu. Ndugu zangu wa Tanzania, wekezeni kwenye academies. Wageni wakija hapa wafanye ziara ya kutembelea academy ya Sunderland, wakatembee academy ya GSM, wakatembelee academy ya Azam na wengine wengi, wakawaone vijana wanatengenezwa. Hapo ndio tutapata thamani na fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameidhinisha tutumie kufanya maandalizi ya mashindano haya itarudi. Lakini tukidhani CHAN na AFCON ni kwenda kushangilia matokeo tu uwanjani, tutakuwa tumepigwa. Mnanielewa ndugu zangu? Naombeni ujumbe huu na waandishi wa habari muufikishe kwa Watanzania. Tulikuwa tunazungumza na mkuu wa mkoa hapa, anakwenda kukaa na watu wake, tutengeneze maeneo ya Carnival Dar es Salaam. Watu waje hapo wajue mbuzi watamu wanapatikana Tanzania, wajue mchele mzuri, mchele mzuri unatoka Tanzania, wa Kyela, mzuri kuliko mchele mwingine wote duniani. Waje hapo wanunue, wakulima wetu wa mpunga walime, waje waonje kuku watamu wa Tanzania, kuku wa kienyeji kutoka Singida na maeneo mengine mengi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa jamani, naamini TIC wamesema, kakangu Kafulila PPP wameuzungumza na mengine mengi, BMT wapo, kamati ya kitaifa ya maandalizi ya CHAN na AFCON wapo. Nendeni mkawasiliane, una mawazo yako peleka pale, yaende yakafanywe kazi, twende tukafanye biashara. Ndugu zangu waandishi wa habari mko hapa, tengenezeni channels ambazo zitapata followers, mtauza content kwenye mitandao ya kijamii, kwenye majukwaa mbalimbali ya kiteknolojia. Tufanye biashara. CHAN isipite kimya kimya. Tukizubaa tutapigwa. Watafanya hivyo watu wengine. Na mimi niwahakikishie, sisi serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kushirikiana na BMT na TFF, tutasimamia kitu kinaitwa local content kwa ukaribu sana. Tutahakikisha Watanzania wananufaika. Sasa na nyie changamkieni kwenye upande wenu, jitokezeni, njooni mkamate fursa, tutakuwa tayari kuwaongoza. Sawa sawa jamani. Nilikuwa na kikao na Sunderland wiki iliyopita, tumezungumza. Sunderland ni mfanyabiashara wa mavazi. Anambia hebu njoo na mavazi ya AFCON, lazima ziwe jezi, mavazi ya AFCON, mtu apige jeans ya AFCON.
Na vitu vingine vingi, lakini tuje na mavazi ya kutangaza nchi yetu, wabunifu wa mitindo ya mavazi. Nategemea mtakuja na kitu fulani kitakachosema sasa this is Tanzania, ambacho watu watakaokuja kwenye michezo wakitoka hapa wanapenda kuvaa. Inawezekana. Kwa hiyo jamani, fursa ni pana. Sasa mimi nina kiherehere changu tu cha kutaka kuzungumza hayo wakati alikuwa na watu wake wameshayazungumza, lakini natamani kuona tumechangamka zaidi. Sasa maandalizi. Cha kwanza, mengi yamezungumzwa kwenye utangulizi. Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji. Kwanza wa CHAN ambayo imetangazwa jana kwamba inakwenda mwezi Agosti badala ya kuanza mwezi Februari, lakini pia AFCON mwaka 2027. Tumepata heshima hii ya kuwa wenyeji baada ya kuwa tumeshiriki kwenye maombi, mchakato mzima wa kupata nafasi hii. Haikuwa kazi rahisi. Tulikuwa tunashindana na watu ambao wako tayari leo, lakini kwa sababu za msingi na ushawishi mkubwa ambao tuliufanya, CAF wakasema tutakuwa tayari, na sisi tukaona tuungane na wenzetu Kenya na Uganda kwa ajili ya kuwa wenyeji wa CHAN. Sasa tumefanya nini? Na hii ndio hatua ambayo tumeifikia katika maandalizi. Cha kwanza, tumefanya maandalizi ya kuwa na mkakati wa CHAN na AFCON. Tumeandaa nyaraka, document ya mkakati wa CHAN na AFCON. Ndani ya huu mkakati kuna mambo mengi, masuala ya maandalizi ya miundombinu, fursa mbalimbali, lakini pia tunakwendaje kunufaika na local content ya CHAN. Iko ndani ya mkakati wetu. Mkakati huu tulishauzindua na upo tayari. Lakini cha pili, tumeunda kamati ya kitaifa inaitwa National Organizing Committee. Iko chini ya mwenyekiti Sir Leodegar Chilla Tenga, mwenyekiti wa BMT na ndio mwenyekiti wa kamati yetu, na yuko hapa mwenyekiti, tafadhali naomba usimame wakuone. Huyu ndio anayeongoza kamati yetu. Mtu mwenye heshima kubwa katika mpira wa Afrika, na niwaambie ametusaidia sana kwenye kupata fursa ya CHAN na AFCON kwa wenyeji. Huyu mzee wetu, utumishi uliotukuka kabisa katika soka. Tunakushukuru sana mzee Tenga. Lakini cha pili, tumeunda kamati mbalimbali za kiserikali. Tumeunda kamati tatu kubwa. Kwanza tuna kamati kuu, na hii kamati kuu inaongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe wake ni mawaziri wa Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya hivi kwa sababu we mean business. Serikali ni lazima iwe full involved katika maandalizi ya mashindano haya. Hatuwezi tukaweka zaidi ya shilingi trilioni 1 alafu tukaleta mzaha kwenye matukio haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongoza kamati hiyo, na muda wowote kuanzia sasa ataanza vikao rasmi. Kamati ya pili, tumeunda kamati ya wataalamu, na hii kamati inaongozwa na makatibu wakuu. Mimi ni mjumbe mmojawapo. Katibu wetu kwenye hii kamati ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu huyo ndio kiongozi wetu makatibu wakuu wote. Lakini kamati ya tatu ni kamati ya kitaifa inayohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali, na ndio hiyo ambayo nimewaambia inaongozwa na Sir Leodegar Chilla Tenga. Kamati hizi zinaendelea na majukumu yake mbalimbali, lakini chini ya NOC, National Organizing Committee, kamati ya kitaifa inayoongozwa na Mzee Tenga, chini yake kuna secretariat inaongozwa na dada mwamba kabisa anaitwa Neema Musita. Uko wapi Neema? Labda akatoka kidogo, akija nitawatambulisha. Huyu ndio anaongoza secretariat kwa ajili ya kuchakata nyaraka na maandalizi ya vikao kwa ajili ya kamati ya kitaifa, na baadaye tuipeleke kwenye kamati ya makatibu wakuu, tupeleke kwenye kamati ya waziri mkuu, tuweze kufanya maamuzi ya kiserikali. Hivyo ndivyo tulivyojipanga kwenye kuongoza kuelekea matukio haya makubwa. Mna maswali kwenye eneo hilo? Mmeona tulivyojipanga? Kwa hiyo wale waliokuwa nadhani serikali imelala, haijalala, tuko vizuri. Kwenye ule mkakati wetu ule wa CHAN na AFCON kuna mambo mengi, na mkiingia kwenye tovuti ya BMT mnaweza mkasoma, na wakati wowote, pamoja na leo tutapokea maoni yenu, lakini wakati wowote muwe huru kwenda kupeleka maoni yenu, kupeleka mawazo yenu, na tutawapa miongozo mfanye nini ili tuweze kunufaika na CHAN na AFCON. Hilo lilikuwa jukumu la kwanza tulilofanya upande wa serikali. La pili ni maandalizi ya miundombinu, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo.
Tumepewa vituo vitatu Tanzania. Dar es Salaam uwanja wa Benjamin Mkapa, Arusha tunajenga uwanja mpya, na Zanzibar tutakuwa na uwanja mmoja. Kila kituo tunahitaji kuwa na viwanja vya mazoezi vitano, vinne kwa ajili ya timu, kwa sababu kila kituo kimoja kitakuwa na timu nne, lakini kiwanja kimoja kwa ajili ya waamuzi kufanya mazoezi. Hivyo ndivyo viwango vya CAF. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo tayari kwa mashindano. Tumefanya ukarabati mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 31. Tumefanya kazi kubwa ya kubadilisha vitu vingi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Inawezekana wengi mkiingia mnaona viti bado havijabadilishwa. Niwaambie, mwezi huu itakuja kundi la kwanza la viti 20,000. Mwisho wa mwezi huu ama mwezi wa pili vitakuja viti vingine 20,000. Mwisho wa mwezi wa pili ama mwanzo wa mwezi wa tatu tutamalizia viti vilivyobaki 20,000 na kitu. Tukamilishe viti vyote 60,000. Viti vilivyopo vinaweza kutumika kwenye CHAN. Ndio maana tulikuwa na uhakika CHAN ikija tarehe 1 mwezi wa pili, uwanja wa Benjamin Mkapa kwa viti vilivyopo vinaweza kutumika na vikafanya kazi vizuri. Vile ambavyo vilikuwa vimeharibika tulishatoa maelekezo na marekebisho yameshafanyika tayari, vimesharudishiwa. Tunafahamu viti vyote vinatakiwa vibadilishwe. Neema huyu hapa, huyu ndio anaongoza secretariat na ndio katibu mkuu wa kamati yetu ya kitaifa. Simama Neema wakuone. Huyu hapa. Geuka basi wakuone. Vipi? Mna mashaka naye? Eh? Analipa halipi? Analipa? Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa na kazi nyingi za kufanya. Kama unaweza ukanipitishia picha za uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa mwaka 2007. Sehemu kubwa ya vifaa vilivyofungwa ndani ya vitu vilivyofungwa ndani ya uwanja huu vilikuwa vimepitwa na wakati na vimeharibika. Tumefanya kazi kubwa ya kubadilisha vitu vifuatavyo. Kwanza, kubadilisha mfumo wa maji. Wote ni mashahidi, mmekuwa mnaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nashukuru namuona CEO.